Kutakaswa dhambi, kuingia nawe Kanaani, wateule njooni, wanangu mje sikieni, mpeni mioyo kwa shangwe, yeye chaguo la mbinguni, uiandae ni njoo. Ni furaha tukikutana, tukisha kutakaswa dhambi, kuingia nawe Kanaani, wateule njooni. Anasikia sala zenu, je, twahisi uwepo wake? Kwa neema atawalipa wenye dhambi njooni. Ni furaha tukikutana, tukisha kutakaswa dhambi, kuingia nawe Kanaani, wateule njooni. Tuanze ibada hii kwa maombi. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu Baba yetu uliye mkuu, Mungu muumba wa mbingu hata nchi, wewe uliyeumba vyote vilivyoko, vinavyoonekana hata vile visivyoonekana. Lakini Mungu wewe ambaye kwa upendo wako na kwa mfano wako uliweza kumuumba mwanadamu, kwa kuwa tu ulikwisha kumpenda na ukamfanya kuwa msaidizi wa utawala wa vile vyote ambavyo Baba wewe mwenyewe ulikuwa umeviumba. Lakini Mungu wewe ambaye umeumba majira hata nyakati, lakini tazama kupitia kwazo ziko nyakati nyingine ambazo unatuita ndani ya nyumba yako ili tuje hapa tukusifu, tukuabudu, tulitaje jina lako. Lakini Baba wewe mwenyewe uketishwe katika sifa, kwa maana Baba wewe mwenyewe unapendezwa na haya. Tazama ni siku nyingine na saa nyingine kwa ambapo unatupa kibali machoni pako, unatutoa majumbani kwetu, tunasafiri njiani mbali hata karibu, tunatumia vyombo vya moto hata kutembea kwa miguu. Lakini Baba inakupendeza ili uweze kutulinda tuje hapa, kwa maana Baba wewe mwenyewe umetukusudia ili tuje hapa na tukusikie juu ya yale yote ambayo unataka kutupatia sisi kama wana wako. Asante kwa ajili ya yale yote ambayo umeyatenda katika maisha yetu. Asante kwa zawadi ya uhai tulio nao. Asante kwa nguvu tulizo nazo, lakini asante kwa ufahamu tulio nao na maarifa tulio nayo. Maana Baba haya yote umetupa kwa sababu tu umetupendelea na wewe mwenyewe unalo kusudi na sisi. Tazama katika asubuhi ya leo tunakuja hapa tukiwa na mioyo iliyojawa na unyenyekevu, lakini mioyo yenye utiari, mioyo yenye kujiandaa kwa ajili ya kusikia kile ambacho unakwenda kuliambia kanisa asubuhi ya leo. Basi Baba, Kwa kuwa tumekuwa wenye kustahili na wenye kujiandaa, tunayo kiu na shauku. Basi Baba, yale yote ambayo yanaandaliwa kwa ajili yetu Jumapili ya leo, tufanye yaweze kuingia katika ufahamu wetu, mioyo yetu iweze kuyabeba, tuweze kujengeka kupitia neno tutakalo kwenda kulipokea. Lakini zaidi ya yote litufariji, litupe tumaini na wakati ule wa kurudi kwa Bwana atakaporudi kulinyakua kanisa. Baba, asubuhi ya leo tunaposimama hapa, tunaleta shukrani zetu za upendo kwa ajili ya kazi iliyo njema ya wokovu. Tazama ulipoianzisha Baba, uliweka mikononi mwa Kristo, naye alipokuwa akiondoka ulimwenguni hapa aliacha mikononi mwa mitume. Lakini hata hivi leo tunao mitume walio hai, tukimwombea mpendwa mtume wetu mkuu, mbeba maono wa kanisa ili ulimwenguni kote. Lakini Baba, yuko mtume wetu wa wilaya, yuko mtume wetu kiongozi, mtume wetu wa maeneo, lakini wako maaskofu wanaoshirikiana na wao, lakini pamoja na makasisi wa wilaya, wako makasisi wa makusanyiko, wako makuhani, lakini wako mashemasi, wako wapendwa kaka katika Kristo. Lakini Baba, wako wana wako ulimwenguni kote ambao kwa pamoja Baba tunaendelea kushikamana, tukibaki chini ya mwamvuli wa mpendwa mtume wetu mkuu. Lakini Baba, tukiendelea kujinyenyekeza katika imani iliyo ya kweli, tukijua ya kwamba iko thawabu, lakini Baba kuko kujiandaa ndani ya imani hii, maana Kristo alituachia hiyo imani ya kwamba tuendelee kujiandaa kupitia kwayo, tufundishwe, tubatizwe, na haya yote tazama hivi leo yameendelea kufanyika. Lakini Baba, asubuhi ya leo pia tunaendelea kuomba kwa ajili ya wana wako ambao wengine ni wagonjwa, wengine wamelazwa mahospitalini, lakini wengine wamelazwa majumbani, lakini Baba inawezekana wengine wamejikokota na kufika ndani ya nyumba yako. Wote kwa pamoja basi asubuhi ya leo tunatamka kibali kitokacho kwako basi Baba kiweze kuwa juu yao, waweze kupokea uponyaji. Lakini Baba, asubuhi ya leo pia tunaombea wale wote ambao Baba wengine wanaweo mahitaji maalum, kama wale akina mama wajawazito, wale walemavu, wale watoto yatima. Lakini Baba, wako wengine ambao wanapitia nyakati ngumu za kupoteza wapendwa wao, wamekata tamaa. Basi Baba, asubuhi ya leo tunaomba ufanyike msaada kwa kila mmoja. Yule yeyote Baba ambaye ameutafuta uso wako, amelitaja jina lako, amepitisha maombi yake katika jina la Kristo, msikie katika kuomba kwake na umjibu sawasawa na mapenzi yako. Lakini Baba, tunakuja hapa tukiwa nayo mahitaji mengi. Basi Baba, tutizame katika mioyo yetu, uweze kutupa kila kile ambacho kinatuleta ndani ya nyumba yako. Wengine ni maombi maalum, basi Baba, wengine wanazileta sadaka maalum. Msikie kila mmoja na uweze kumponya. Lakini Baba, pia asubuhi ya leo tunajua ya kwamba tunaungana na Wakristo wote ulimwenguni, makumi kwa makumi, mamia kwa mamia, maraki kwa maraki, lakini wako maelfu kwa maelfu na mamilioni kwa mamilioni, kwa ajili ya kujinyenyekeza chini ya jina hili lililo kuu, jina la Kristo, lakini jina lako wewe mwenyewe Mungu mtakatifu, ili basi Baba tuweze kukupa heshima pamoja na utukufu. Basi Baba, kwa kuwa tupo ndani ya nyumba yako, tusaidie, utufungue masikio yetu ya kiroho, macho yetu ya kiroho kwa muda huu wote tutakaokuwa hapa, ili tuweze kusikia kile Roho ambacho anakusudia kuliambia kanisa asubuhi hii. Tunaombea wale wote walioko njiani wanakuja. Basi Baba, tupe na mengine mengi unayoona yanatufaa, lakini yale yanayokupendeza ni kupitia katika jina la Yesu aliye Kristo Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen. Ndugu zangu wapendwa, kaka na dada katika Kristo, nachukua nafasi hii niwakaribishe nyumbani mwa Bwana Jumapili ya leo, na niwaletee salamu za upendo tu kutoka kwa mpendwa mtume wetu wa maeneo, lakini pia kasisi wetu wa wilaya ambao nimewasiliana nao mara kadhaa, ambapo salamu hizi basi ziweze kutukumbusha umoja wetu, upendo na mshikamano ambao Kristo alikwisha kuweka juu ya kanisa. Na Jumapili hii basi tunakwenda kuongozwa na neno kutoka katika kitabu cha Isaya, sura ni ile ya 55, lakini tutakwenda kusoma mstari ule wa 10 pamoja na wa 11. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Kusanyiko tuketi. Basi tutasikia wimbo kutoka kwa waimbaji, watatupa fungu moja, na baada ya hapo basi tutakwenda kusikiliza mafundisho ambayo yameandaliwa kwa ajili yetu. Waimbaji tafadhali, karibu.
Asante sana wapendwa waimbaji ambao umetupa wimbo ambao unaweza ukaonekana ya kwamba ni mfupi, lakini wimbo ambao unatoa ujumbe wa kuonyesha kwamba Bwana ni mchungaji wetu, lakini Bwana huyu ambaye anatuongoza katika malisho mazuri. Na tunapozungumza juu ya habari ya malisho mazuri, ni juu ya namna ambavyo tunalipokea neno, neno ambalo linatupa faraja, lakini neno ambalo linatuimarisha, neno ambalo mara nyingi sana tunapokuja kwenye madhabahu ya neema linatupa tumaini. Tunaishi kwalo tukiamini kupitia neno. Lakini kama tunavyojua, neno mara nyingi sana linabebwa na Injili. Na Mtume Paulo anasema ya kwamba Injili ni uweza, lakini uweza huu sio kwamba ni uweza tu wa kikawaida, uweza ambao unakwenda na kuleta wokovu. Kwa hiyo ni kila mmoja anao wajibu, kama anataka kuokolewa, ni lazima kuokolewa kuweze kusikika kupitia Injili ambayo inalibeba neno. Na tunapokuja hapa ndani ya nyumba ya Mungu, tunakuja kwa sababu tunataka kumtafuta Bwana, kutafuta uso wa Bwana, kujenga mahusiano yetu pamoja na Mungu. Na ndiyo maana katika kitabu hiki cha Isaya sura hiyo ya 55, ukisoma katika mstari ule wa 6, unaona Isaya nabii anazungumza juu ya habari ya kumtafuta Bwana. Lakini anasema ya kwamba tumtafute Bwana maadamu yeye mwenyewe anapatikana. Tumuite yeye maadamu yeye mwenyewe anapatikana. Angalia, ni neema iliyoje. Yaani ukimtafuta Bwana popote pale alipo, yeye mwenyewe anapatikana. Si kwamba amejificha sana kwamba asiweze kupatikana. Unapomwita Mungu, unapomwita Bwana, si kwamba yeye mwenyewe hata kuitikia. Yeye mwenyewe anasema ya kwamba anapatikana. Na ndio maana Isaya anaweka haya vyema kabisa katika maandishi, ili basi mataifa waweze kujua namna gani ya kuweza kumtafuta Bwana. Na ndio maana kila tunapokuja kwenye ibada, na nimekuwa nikipenda kuzungumza hivyo mara kadhaa kwamba kuja kwetu kwenye ibada si kwamba tunakuja kama watalii, tunakuja kama desturi, tunakuja kwa kuwa ni Jumapili tu ya kwamba tumeweza kuona ya kwamba leo ni Jumapili na ilishazoeleka hivyo kwamba tuje ndani ya nyumba ya Mungu. La hasha. Huwa napenda kusema ya kwamba tunapokuja hapa inatakiwa tujue ya kwamba tunatengeneza mahusiano yetu pamoja na Mungu. Inawezekana watu wengine labda tukawa kama watoto wadogo. Mara nyingi sana watoto wadogo huwa naona ya kwamba kila Jumapili wao wenyewe waliishazoea, na wakati mwingine kwenye familia watoto wanaweza wakafanyika kuwa msaada kwa wazazi wakati mwingine ambao hawana desturi ya kwenda kanisani mara kwa mara au mara kadhaa. Utaangalia wakati mwingine hata kama ulikuwa huna mpango au umesahau, mara nyingi sana watoto huwa wanakumbuka. Wao ni kadesturi tu kama ambavyo wamezoea kwenda shuleni kila asubuhi. Na Jumapili mara nyingi sana watoto huwa hawasahau. Wanaiweka kwenye mipangilio ya kwamba ni siku ambayo tunatakiwa kwenda katika ibada takatifu, kwenda nyumbani mwa Bwana. Na mara nyingi haya huwa yapo katika familia ambayo imeweza kuanza na wale watoto ikiwajengea mahusiano mazuri pamoja na Mungu. Lakini nikirudi katika somo ambalo tunalipokea Jumapili ya leo, ni somo ambalo linatuonyesha juu ya namna gani neno la Mungu linavyodumu. Mungu anazungumza kupitia kinywa cha nabii Isaya katika mstari huo wa 10 pamoja na wa 11. Lakini namna gani anavyozungumza hapa, anajaribu kuonyesha ni namna gani yeye Mungu alivyokuwa mwaminifu kwa wanadamu. Mungu anavyoaminika kwa wanadamu kupitia neno lake. Na ndiyo maana tunapokuja katika ibada takatifu, mara zote huwa tunaongozwa na neno la Mungu, lakini mara zote ibada inabebwa na neno la Mungu, na ndiyo maana mara zote tunalisoma neno la Mungu. Ni kwa nini neno la Mungu tunalisoma katika kila ibada, katika kila mahali tunapokuwa? Itakapozungumzwa habari ya Mungu inabebwa na neno la Mungu, ni kwa sababu neno la Mungu linao uzima. Neno la Mungu, angalia nguvu ulionayo. Biblia inatuambia kwamba kusoma katika kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana sura ile ya kwanza na mstari wa 14, neno la Mungu kuonyesha kwa namna gani na nguvu, anasema ya kwamba nalo neno likafanyika kuwa mwili. Lakini angalia katika mstari ule anasema ya kwamba na yule mwili akaishi kwetu, tukaishi naye. Lakini angalia haya yote yanafanyika kwa sababu lilikuwako na neno. Katika uumbaji wake Mungu, angalia anasema ukianzia katika mstari wa kwanza sura hiyo ya kwanza katika kitabu cha Yohana, anasema kule mwanzo kulikuwako na neno, naye neno akafanyika katika mstari wa 14 kuwa mwili. Lakini angalia Mungu anasema ya kwamba, Yohana anasema ya kwamba hakuna chochote ambacho kilichofanyika pasipo kuwapo na hiyo nguvu ya neno. Yaani kwa maana kwamba yote yaliyofanyika hapa ulimwenguni yalifanyika kupitia neno. Na ndiyo maana Mungu mwenyewe anajaribu kuonyesha uaminifu wake ambao upo kupitia neno takatifu. Ukiangalia katika mstari ya awali, tukianzia katika Nimeweza kudokeza huo kidogo mstari wa 6 anapozungumza juu ya kumtafuta Bwana maadamu anapatikana. Lakini ukienda mbele kidogo katika mstari wa 8, Mungu mwenyewe katika kuonyesha ya kwamba neno lake linayo nguvu, na kwa kuwa amekwisha kuweka ahadi zake zilizo nyingi katika neno, anasema ya kwamba mawazo yangu si mawazo yenu, lakini anasema njia zangu wala si njia zenu. Huyu ni Bwana anasema. Mara nyingi sana wanadamu huwa wanajaribu kulinganisha ama kufananisha njia zao na njia za Mungu. Yaani watu walio wengi utaangalia huwa wanajaribu kwenda wakati mwingine katika njia za kutafuta mafanikio fulani fulani kwa kutumia maarifa ya kwao wenyewe. Watu walio wengi huwa wanajaribu kutumia nguvu nyingi wakati mwingine katika kutafuta hata tiba ya magonjwa baadhi kwa kutumia akili zao na ufahamu wao, kwa kusahau ya kwamba iko bado nguvu ya Mungu. Ninapozungumza hivi, si kwamba leo hii umeugua malaria kwamba usiende hospitali kutibiwa. Hapana. Ninapozungumza hivi, si kwamba kuna yale madawa ya kawaida unapokuwa umeugua magonjwa ya kawaida tu yanayotushambulia katika habari ya mwili kwamba usiende kuyatumia. Hapana. Nimewahi kushuhudia mara kadhaa, kuna mtu mmoja ambaye yeye huyu naye ni mchungaji kwa nafasi aliyokuwepo nayo. Yeye aliwahi kumzuia mtu tu ambaye alikuwa ni mgonjwa katika ugonjwa ambao sitakiwi ni utaje, lakini akamwambia kwamba usiamini na usitumie hayo madawa ambayo umepewa na watabibu. Njoo tutakuombea, na katika kuomba lazima utapona. Lakini angalia mtu huyu kweli akafuata yale ambayo alikuwa akiambiwa na yule mtu ambaye alikuwa ni mchungaji. Lakini angalia yule mtu alipoacha kutumia yale madawa, kilichomkuta ni umauti. Lakini katika historia ambayo tulikuja kuipata baadaye ni kwamba yeye aliaminishwa ya kwamba hatakiwi kutumia madawa yale ambayo alikuwa anayatumia kwa habari ya mwili. Na ndio maana sasa hapa watu walio wengi huwa tunashindwa kutofautisha. Maisha yetu hapa duniani yako na mara mbili. Tuna habari ya mwili, lakini bado tunahangaika juu ya habari ya roho. Haya ni mambo ambayo ni mawili tofauti. Na ndio maana mimi leo hii siwezi nikakuta mtu ambaye ameugua ugonjwa kabisa ambao unaonekana huu ni wa kutibika kitabibu, ya kwamba nimzuie asiende hospitalini, ya kwamba abaki tu aishi katika maombi tu, asiweze kwenda kutibiwa, ndiko atakakoweza kupata uponyaji. Tambua jambo hili ambalo la ukweli, wakati mwingine tunasema ya kwamba ni ukweli ambao ni mchungu. Neno la Mungu ama Mungu mwenyewe tunamwamini sisi wanadamu. Na kupitia neno la Mungu ambalo amelizungumza hapa ya kwamba wakati mwingine tumuite yeye maadamu anapatikana. Angalia, kwa hali yoyote ile tunamuita. Lakini wakati mwingine lazima na mazingira ya kikawaida tuweze kuyaangalia. Ya kwamba kitu hiki kweli tunamuita Mungu, lakini wakati mwingine tunaangalia hii kweli hiki kitu kitamalizwa kwa habari ya roho tu. Ni kweli isiyopingika ya kwamba neno la Mungu, kwa Mungu kunao uponyaji. Lakini je, tunaishije katika kuishi kwetu? Angalia katika kitabu hiki cha Nabii Isaya anaendelea kusisitiza na kuonyesha juu ya namna gani Mungu mwenyewe ni mwaminifu. Mungu mara zote ni mwaminifu. Na utaangalia Mungu mwenyewe kwa kuwa ni mwaminifu, anapoumba vitu mbalimbali, nijaribu kufundisha na hili, anapoumba vitu mbalimbali, anaumba mimea, anaumba matunda, anaumba. Wakati mwingine tutasikia tunapokuwa wale ambao sasa wanafunzi mara nyingi wanafundishwa juu ya kuzitumia labda mboga za majani, wanafundishwa juu ya kutumia vyakula fulani fulani katika habari ya mwili. Na ndio maana shuleni ukienda mbali zaidi utaangalia yanayofundishwa kule, si kwamba mara nyingi ni kwa habari ya roho, huwa yanafundishwa kwa habari ya mwili. Watafundisha juu ya ulaji wa vyakula fulani vinajenga mwili, juu ya vyakula fulani hivi vina vitamini fulani, hivi vina vitamini fulani, ukila hivi utakuwa hivi, kama unapungukiwa na damu kula vyakula hivi. Ni kwa nini hivi vitu ambavyo vinafundishwa huko bado ni sehemu ya uumbaji wa Mungu? Na ndio maana Mungu alipomuumba mwanadamu yule wa kwanza akamweka katika bustani ya Eden. Katika kitabu cha Mwanzo Biblia inasema ya kwamba katika bustani ile kulikuwepo na kila kitu. Kulikuwepo na kila aina ya matunda. Kulikuwepo na kila aina ya chakula. Na kila aina ya chakula anayozungumza pale si kwamba kilikuwa kimewekwa, si kwamba kila aina ya matunda yalikuwa yamewekwa tu yatumike tu kwa vyovyote vile. Kulikuwa na utaratibu. Na ndio maana Mungu alipomuumba mwanadamu akamwambia katikati ya bustani kuna mti wenye matunda ya ujuzi wa mema pamoja na mabaya. Yaani ukila ule utaweza kutambua mema pamoja na mabaya. Lakini Mungu baada ya kusema vile akasema ya kwamba usile. Akatokea mwovu Ibilisi, shetani, akasema ya kwamba Angalia kwanza, inatakiwa tutambue tunda hili lilikuwa halina matumizi ya kwamba mwanadamu alikuwa ameruhusiwa bado. Na inawezekana labda kama kungelikuja utaratibu wa kwamba liweze kutumika, labda ilikuwa ni kwa baadaye, kwa sababu Mungu utaratibu wake wa kuumba ulikuwa unaendelea. Na ndio maana hata hivi leo utaangalia utaratibu wa uumbaji bado unaendelea. Lakini mwovu anakuja na kusema ya kwamba Mungu anawadanganya. Biblia inasema ya kwamba katika wanyama wote Mungu aliyokuwa amewaumba, nyoka alikuwa ni mwerevu mno. Kwa kuwa ule uwerevu aliokuwa nao anamdanganya mwanadamu ya kwamba mkila yale matunda. Angalia kitu kilichokuwa pale ambacho huwa kinanistaajabisha sana, ya kwamba mtakuwa na akili sawa na Mungu. Kwa hiyo Mungu anataka msile lile tunda ambalo ameweka katikati ya bustani, ili mkila mtakuwa na akili sawa na yeye. Sasa inawezekana mwanadamu kwa kuona ya kwamba ninahitaji kuwa na akili sawa na Mungu, akala lile tunda, akamsikiliza nyoka. Lakini angalia, kwa sababu kulikuwa hakuna utaratibu wa kutumia lile tunda ambao ulikuwa umekwisha kuwekwa na Mungu, kilichotokea ni adhabu. Mungu anatoa adhabu kwa ulimwengu mzima, mwanadamu analaaniwa. Nimejaribu kufundisha hivi ili sasa nikuonyeshe, niweze kufungua uweze kuona vitu vyote vilivyoumbwa hapa ulimwenguni, mimea yote ambayo imeumbwa hapa ulimwenguni, vyakula vyote ambavyo vimeumbwa hapa ulimwenguni, si kwamba kila chakula kinafaa kwa ajili ya matumizi ya binadamu. Kuna vitu vingine, kuna vyakula vingine ama matunda mengine ukiyaona katika mmea huwa nasikia kwamba ni sumu, huwezi ukala. Lakini Mungu ameumba. Sasa nisijue kwa nini ni sumu. Ni utaratibu tu umewekwa kwamba hiki kitu hakitakiwi kutumika katika mwili wa binadamu. Ni kitu ambacho kimewekwa. Mungu mwenyewe anaumba, lakini bado kuna utaratibu. Utaangalia katika wanyama wafugwao. Wanyama wanaofugwa, kuna wanyama ambao wanatakiwa kuliwa, lakini utaangalia kuna jamii fulani fulani wanasema ya kwamba kuna wanyama ambao hawatakiwi kuliwa. Mimi katika kukua kwangu niliwahi kusikia kwamba kuna haya yanaitwa makabila. Manya mbazetenganda, kuna sehemu mbazirenkenda bandi manya mbaziraki. Lakini mimi kwenye kukua kwangu sijawahi kuona mtu anakula ngedere. Yaani sijawahi kuona. Lakini wanasema ya kwamba huyu mtu hatakiwi kula kile kitu. Sasa unaangalia kwa lugha ambayo ni nyepesi, inawezekana kuna sehemu wanakula. Lakini angalia katika nchi yetu ya Tanzania, kuna sehemu moja mimi nimewahi kukaa, na katika kusoma kwangu nimekaa maeneo yale kwa takriban kama miaka karibia miwili. Sehemu moja inaitwa Iringa. Kule nilipata historia ya kwamba ukiwa unaenda katika kuzurura kwako na kutembea kwako, usipende kula labda hii tunaita mishikaki kwa huko ovyo ovyo. Kule wakasema ya kwamba wana desturi ya kula mbwa, wana desturi ya kula paka. Lakini kiukweli mimi sikuwahi kuona kwa miaka niliyokaa pale kushuhudia kwamba kuna mtu niliwahi kuona anachinja mbwa. Sasa nikawa najiuliza kama kweli wanakula, mbona huwa wachinji hadharani? Lakini inasemekana kule ni makabila ya Wahehe, hawa watu wanakula mbwa. Lakini je, kwetu hapa Karagwe hiki kitu kinawezekana? Nikiuliza kwa urahisi tu ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini juzi kati nilikuwa natizama katika vyombo vya habari mtandaoni, nikaona kuna mtu mmoja ambaye alikamatwa, ni huku, ni hapa hapa tu Mwanza, amefikishwa tu kituo cha polisi, anatuhumiwa kwa kuchinja paka, na wale paka anavyowachinja anatengeneza mishikaki na kuwauzia watu. Watu walikuja wakashtukia, wakaja wakakuta mahara kuna vichwa vya paka. Wakafuatilia wakagundua yule mtu kumbe mishikaki anayowauzia ni nyama ya paka. Katika jamii ile paka haliwi, yani ni kitu ambacho kilikuwa kinaonekana si kawaida. Lakini inajaribu kuonyesha ni kwa namna gani Mungu ambavyo ameumba vitu vingi, lakini kila kitu kina matumizi yake kwa sehemu yake, sehemu ya kutumika. Lakini nimetaka nikupeleke huku nikuonyeshe ni kwa namna gani Mungu anavyoumba vitu kadha wa kadha, lakini anaweka utaratibu wa kuvitumia na vina nafasi yake. Na ndiyo maana tunaendelea kusema ya kwamba neno la Mungu linao uaminifu anapolizungumza, lakini bado kuna utaratibu wa maisha, kwa sababu Mungu ameweka utaratibu katika uumbaji wake. Lakini angalia, Mungu anajaribu kuonyesha namna ambavyo fahamu zetu tulizo nazo, uwezo wetu tulio nao, njia zetu tulizo nazo, kupitia nguvu ya yeye mwenyewe Mungu, kama tumemwamini, ni tofauti na sisi wanadamu kwa namna ambavyo tunaweza tukaenenda na kuishi. Lakini angalia, anajaribu kuonyesha namna yeye Mungu uweza wake na utendaji kazi wake ulivyo juu zaidi ya vile ambavyo wanadamu wanaweza wakawa wanawazia, vile wanadamu ambavyo wanaweza wakawa wanafikiri. Ukisoma katika mstari wa 9 anasema, kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Huyu ni Mungu yeye mwenyewe. Lakini sasa angalia Mungu mwenyewe katika kuwaonyesha wanadamu kwa namna gani anafanya kazi, namna gani anatenda, namna gani sisi wanadamu tunatakiwa kuliamini neno lake kwa sababu linayo nguvu. Ndiyo maana katika mstari wa 10 ambao tunaupokea leo anajaribu kuonyesha, maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Angalia, Mungu anasema ya kwamba analituma neno, lakini neno analolituma, angalia, yako matokeo ambayo yanarudi kwake. Sasa nirudi katika fundisho la msingi ambalo nilikusudia hasa niweze kulifundisha leo. Watu walio wengi ndani ya kanisa, na nimefundisha hivi mara kadhaa ya kwamba neno la Mungu linavyofanya kazi, watu walio wengi hawaliamini. Ama watu walio wengi wanaweka mawazo yao ya kuwaza ni kwa namna gani Mungu anaweza kufanya kazi. Kwa lugha ambayo ni nyepesi, naweza nikasema ya kwamba watu walio wengi huwa wakati mwingine wanajaribu kulikosoa kosoa na kuliangalia neno la Mungu kwa kulichunguza chunguza ni kwa namna gani linaweza likafanya kazi. Mungu mwenyewe anaposema ya kwamba wema wake hauondoki kwa wanadamu. Ukirudi katika kitabu hicho cha Isaya sura ile ya 54, sura moja tu nyuma, ukaenda katika mstari wa 10, anasema hivi. Katika mstari wa 10 anasema, maana milima itaondoka na vilima vitaondolewa, bali wema wangu hautaondoka kwako, wala agano langu la amani halitaondolewa, asema Bwana akurehemuye. Mungu mwenyewe anajaribu kuonyesha ni kwa namna gani milima iwepo isiwepo, iondoke isiondoke, wema wa Mungu, utendaji kazi wa Mungu, kwa lugha ambayo ni nyepesi. Yaani mimi huwa najaribu sana kuweka maneno ambayo ni marahisi. Yaani Mungu namna anavyofanya kazi, Mungu namna anavyoumba, Mungu ambavyo ni mwaminifu kwetu, anasema ya kwamba utaratibu huo hautabadilika. Milima na milima vitaondoka. Hebu piga picha ya kwamba labda ulimwengu mzima unaweza leo hii ukatoweshwa, ukamezwa kama kipindi kile cha gharika ya Nuhu, ulimwengu mzima ulivyoweza kumezwa na maji kwa mvua ile ya siku 40. Anasema ya kwamba leo hii hata nchi, milima na vilima viondoke, bado wema wa Mungu uko pale pale. Na ndiyo maana ukija kuangalia Mungu wakati anaumba ulimwengu huu, mwanadamu baada ya kumuumba alikuwa akimchukiza Mungu, na alipokuwa akianguka katika uovu, Mungu alikuwa na utaratibu wake. Na Biblia ndio maana inatuambia kwamba Mungu hapo awali alikuwa akiangamiza ulimwengu kwa sababu tu wema wake ulikuwa ukingoja, uvumilivu wake ulikuwa ukingoja. Lakini bado kwa sababu alikuwa anaupenda ulimwengu, na Isaya haya anadhihirisha katika 54 hiyo 10, anasema ya kwamba wema wake hautatoweshwa kwa namna yoyote ile. Na ndio maana anaupenda ulimwengu na anaurudisha kwa namna nyingine. Lakini katika kanisa nilichotaka kuzungumza, watu walio wengi wana utaratibu wa kwao ambao wanaleta wakati mwingine na kuweka kuonyesha ya kwamba mawazo labda wakati ya kwao yanaweza yakaenenda sawasawa na mawazo ya Mungu. Wakati mwingine wanalikosoa kosoa neno la Mungu. Utaangalia leo hii tunazungumza juu ya habari ya kuwekesha mavuno. Na katika kalenda yetu ya kanisa ukisoma pale kalenda inasema ya kwamba leo ni Jumapili ya kwanza ya mawekesho ya mavuno. Na kama mnavyojua kanisa jipya letu la kimitume kwa Afrika Mashariki tuna utaratibu. Kwa mwaka tunakuwa nazo awamu karibia tatu za mawekesho ya mavuno. Tutaanza sasa hivi mwezi wa 3, baadaye mwezi wa 5, lakini tutakuwa na mwezi wa 8, baadaye tutahitimisha mwezi wa 10. Karibia awamu 4 utaangalia. Lakini katika awamu hizi zote 4 tunachozungumza hapa ni juu ya kuwekesha mavuno. Tukizungumza juu ya habari ya mavuno, kwa nani hajui ndani ya kanisa kwamba kumtolea Mungu zaka ambayo sisi tunaisema kwa kutumia neno la mavuno, kumtolea Mungu dhabihu iliyo ya kweli katika fungu letu la 10 la mapato, ni nani ambaye hajui kwamba ni jambo ambalo limeamuliwa na Mungu? Tumejifunza mara kadhaa, Malaki 3:10 anasema leteni. Pale huwa hakuna ombi. Lakini angalia, kwa sababu mtu atajaribu kupingana na neno la Mungu, anakuja kwanza, angalia lile neno atalimeza kama lilivyo na atalielewa tu kwa uzuri kabisa la kuleta zaka. Lakini je, matokeo yake ataleta zaka?
Mtu mwingine atasema napelekaje zaka kanisani? Kwani Mungu, mimi niwahi kusikia watu wanasema huko wakati mwingine mtaani, akasema tunapokwenda kwenye madhabahu wanatufundisha kanisani kwamba tupeleke sadaka, tupeleke zaka, tuchangie ujenzi. Lakini tunapopeleka hivi kwani Mungu kwani tunamjengea Mungu, yeye atakuja kuishi kwenye hilo kanisa ambalo tunajenga? Tunapotoa zaka hiyo, tunapotoa mavuno, hizo dhabihu zetu, fungu letu la 10, kwani Mungu yeye hii zaka yeye ndiye anakuja kuila? Angalia maswali ambayo mwanadamu huwa yanakuja kwenye fikira zake. Mwovu akijaribu kuondoa nguvu ya neno ambayo tayari imekwisha kupandikizwa ndani yako. Lakini angalia Mungu mwenyewe kupitia kitabu cha Malaki kile anapozungumza ya kwamba mwanadamu atamuibia Mungu kwa namna gani. Ukisoma katika mstari wa 8 Malaki 3 anauliza, mwanadamu huwa anajiuliza ni kwa namna gani yeye mwenyewe ataweza kumwibia Mungu. Nilifundisha mwaka jana, nakumbuka ya kwamba tunapokuwa kanisani kuna watu ambao inawezekana majina yao yanaongezeka. Yaani jina lako haliishii vile ulivyo. Sasa nisije nikataja jina la mtu ikachukuliwa hivyo. Labda unakuta jina la fulani, lakini unakuta labda nitolee mfano kama yupo hapa atanisame. Natolea mfano tu. Labda unakuta mtu anaitwa ni Mariamu. Lakini kumbe kwa Mungu anaitwa Mariamu mwizi. Kwa sababu katika Malaki 3 ile 8 anasema mwanadamu atamwibia Mungu kwa namna gani. Kumbe huyu mtu ambaye anaitwa jina hili ni jina lake tu, lakini bado kwa Mungu anakaa sifa. Kwa sababu mtu kuwa na sifa, mtu akiitwa mfano mwizi, ni kwamba ni sifa ambayo ipo. Na inawezekana huyu mtu labda katika yeye anasema sijaonekana nikiiba, lakini watu wakiisha kusema inawezekana hili jambo lipo. Na kama alipo, Waswahili wanasema inawezekana liko njiani linakuja. Leo hii tunapozungumza juu ya habari ya kumtolea Mungu zaka, inawezekana kuna mtu alikuwa hana mpango wa kuwa na jina linalomalizika kama mwizi, lakini tunaposema hivi inawezekana mwovu yuko anamnyemelea ili apandikize kitu ndani yake cha kuonyesha kwa namna gani baadaye jina hili litakuja kukamilika mwezi ule wa 10 tutakapokuwa tunahitimisha safari hii ya mavuno ya kuita fulani bin fulani, lakini ana sifa ya wizi. Kwani katika jamii zetu za kawaida kule tunapoishi, watu wale ambao, nitolee mfano tu wa kawaida, nadhani na ninyi mmewahi kusikia, utasikia wanasema fulani huwa ni malaya, fulani huwa ana tabia za kimaraya maraya. Nimeweka makundi mawili hapo, wanasema fulani ni malaya, fulani ana tabia za kimaraya maraya. Yaani kuna mtu anaweza akawa na tabia ambazo zinafanana fanana na mtu huyu ambaye anaitwa hivyo kwa kadri nilivyotaja. Lakini kuna mtu ambaye tayari watu wanamfahamu ya kwamba mtu huyu ni malaya, yani anatambulika hivyo. Wakati ule mnakumbuka wa Yesu Kristo, wale watu kadhaa waliokuwa ni Mafarisayo, waliokuwa wamebeba sheria. Biblia inasema ya kwamba wakamleta yule mama ambaye alikuwa ni kahaba mbele za Kristo. Angalia, Biblia inamtambua ya kwamba huyu mwanamke alikuwa na sifa hii ya kikahaba na alikuwa anafanya mambo haya. Ni kwa nini Biblia inataka kumtambulisha hivi? Ni kuonyesha ni kwa namna gani huyu mtu tayari alikuwa anafanya hiki kitu, na ni kweli alikuwa anafanya. Lakini siende mbali zaidi katika mfano huo, niishie hapo. Utaangalia leo hii katika kanisa tunapozungumza juu ya habari ya kutoa sadaka, nimetangulia kusema kuna watu wanapoondoka ndani ya kanisa, mwovu atapitia kwa mtu, atasema naye ya kwamba hivi mnapopeleka sadaka kanisani, sadaka mnapopeleka, mnapeleka kwa ajili ya kunufaisha wachungaji, mnapeleka kwa ajili ya kunufaisha matumbo ya watu. Hii ni nguvu ya mwovu. Kwani ina maana sisi ambao tupo hivi leo, ina maana hii Biblia imekuwepo katika enzi sisi ambazo tumeanza kuifanya kazi ya Mungu? Majibu ni hapana. Tumeikuta Biblia na sisi tunaihubiri kweli ya Kristo. Kwa maana ya kwamba anasema nanyi mtaifahamu kweli na hiyo kweli inaenda kuwaweka kuwa huru. Lakini angalia, kwa sababu yuko mwovu, unapokwenda katika kitabu cha waraka wa pili kwa Wakorinto sura ile ya 9 na mstari wa 6, ukiisha usoma ambao umeandikwa ya kwamba apandaye haba atavuna haba na apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Unapoondoka kusoma tu ule mstari, mwovu naye yuko karibu na wewe. Anakuambia ukitoa sadaka, wachungaji wanakula sadaka zetu. Ukitoa zaka, wakati mwingine zaka hazitafika. Kuna mtu mmoja niliwahi kusikia akasema, wakati mwingine tunapotoa sadaka zetu hazifiki kwa Mungu, watu ndio wanaozila, yani zinaliwa na wanadamu wenzetu. Mtu mwingine huwa anakuja kanisana na mawazo kwamba sasa nikichangia ujenzi. Niliwahi kufundisha hivi mara kadhaa. Ukisoma katika kitabu cha Hagai sura ile ya kwanza, anafundisha juu ya habari ya kulijenga hekalu la Bwana ambalo lilikuwa limebomoka katika mahala fulani. Na lile somo katika nyakati tulizonazo tumekuwa tukileta mara kadhaa juu ya kanisa, juu ya kumjengea Bwana madhabahu. Lakini tukisema kumjengea Bwana madhabahu, hii haitahusika kwamba tutatoka huko tuje tukusanye udongo tu tujenge. Hapana, zinahitajika nguvu zetu, na hasa hasa lazima niwe muwazi kabisa, za kifedha. Kwa sababu katika kujenga madhabahu ya kisasa, utaangalia wakati ule wa Suleimani alipokuwa anamjengea Bwana madhabahu, Biblia inatuambia kwamba alitumia vito vya thamani, alitumia dhahabu, alitumia vito vya fedha. Lakini vitu hivi angalia vinapotajwa hivi leo ni vitu ambavyo vina thamani sana. Leo hii tukizungumza juu ya habari ya dhahabu, sijui kama hapa katikati yetu kuna mtu ambaye amewahi kuona dhahabu. Sijui kama tunapozungumza vito vya fedha kama kuna mtu amewahi kuona. Kwa hapa Tanzania huwa kuna madini ambayo ni maarufu, ambayo yanaitwa Tanzanite, na huwa tunasikia kwamba yanapatikana Tanzania tu na si kwingineko kokote. Hebu jiulize, wakati ule Suleimani anajenga, Biblia inaonyesha ya kwamba vile vitu ambavyo alikuwa anavitumia, zile dhahabu ambazo alikuwa anazitumia, zilikuwa ni dhahabu ambazo zilikuwa zimekusanywa na yeye mwenyewe. Wanasema ya kwamba Biblia inasema ya kwamba sehemu ambako kulikuwa na madhabahu, yani kwa mfano tunachukulia hii madhabahu ambayo tunaiona hapa, ikajengwa kwa vito vya dhahabu. Tunapozungumza madini ya dhahabu, sijui kama hapa miongoni mwetu kuna mtu amewahi kuona dhahabu. Lakini dhahabu, nikwambie, dhahabu ili kwanza iweze kupatikana ina mchakato mkubwa sana na ni wa gharama kubwa mno. Dhahabu kama dhahabu huwa mara nyingi sana ili iweze kuwa dhahabu na iitwe dhahabu iliyo safi, kama ambavyo Sulemani tunaambia kwamba alijenga madhabahu ya Bwana kwa dhahabu iliyo safi. Biblia inatuambia kwamba ni lazima iweze kupita kwenye moto ambao ni mkali ili iweze kutengenezwa. Ni kitu ambacho unaweza ukaona sasa kinapatikana kwa namna gani ambavyo ni ya thamani ya hali ya juu. Lakini leo hii tunapozungumza juu ya habari ya kumjengea Bwana madhabahu, mtu ataibuka atasema, tunachangia sawa ujenzi. Angalia sasa mwovu anavyoamua kunyemelea. Huku umekwisha kujifunza na umeelewa kabisa, yani hakuna shaka katika kuelewa. Neno la Mungu limeingia ndani yako, lakini mwovu atakuja atasema, tunapochangia sadaka zetu hizi za kujenga madhabahu, hizi sadaka zinaliwa. Hizi sadaka zinatumika ndivyo sivyo. Wale wajenzi ambao watakuwa wale wajenzi watakapokuwa wakijenga, wale wasimamizi, kwa kuwa wakati mwingine ni wa ndani yetu ya kanisa, hawa watu watachakachua, watatumia viwango vya chini katika ujenzi. Kama ni simenti labda imewekwa kwa utaratibu wa kutumika, labda ile tipa moja labda itatumia mifuko 20, hawa watu watatumia mifuko 15. Mifuko, angalia mwovu anavyokuwa akifanya kazi. Mifuko hapo unaanza kupiga hesabu tu za haraka haraka kwamba kama ni mifuko 20 watapunguza mitano. Na mitano ile unaanza sasa hapo mwovu anakuja, unaanza wakati mwingine ukampigia hata mtu mwenye duka, si una mawasiliano. Bwana, simenti inauzwaje? Mfuko mmoja 23,000, 24, 20,000. Unapiga mahesabu. Kwa hiyo akisevu mifuko mitano ana 100,000. Unaangalia kumbe inawezekana wasitupige kwa habari ya fedha, sasa watakuja kwa habari nyingine, watatupiga kwa habari ya vifaa. Huyu ni mwovu anafanya kazi ndani yako. Lakini ngoja nikufundishe kitu kimoja mpendwa, upate kulifahamu hili. Neno la Mungu linapokuja kwako haliji ili wewe mwovu umruhusu akutembelee uanze kutafuta njia mbadala. Leo hii tunaposema ya kwamba kuchangia juu ya habari ya ujenzi, kuzitoa zaka, yani wewe kazi, angalia Biblia inasema hivi, kazi ya wewe ni kuleta zaka, lakini kazi ya matumizi ya hii zaka ambavyo itatumika si kazi yako mwamini, si kazi yangu mchungaji. Sio kama tunaelewana. Leo hii tunapokuja tukasema ya kwamba tuijenge madhabahu ya Bwana lakini tutumie fedha. Kazi ya kuchangia ni kazi ya kwako muumini na mimi mchungaji. Ni kwa sababu gani? Sote tunazitaka baraka. Na ukiangalia katika neno la Mungu halijaweka utenganisho ya kwamba huyu ni mchungaji atakiwi kutoa, huyu ni muumini ndiye anatakiwa kutoa. Sote kwa pamoja tunatakiwa kutoa. Hili ni neno. Lakini sasa kwa habari ya matumizi, hii sio kazi yako. Huu sasa ndio ukweli mwenyewe. Nikwambie kitu kimoja. Yaani ina maana kuna wakati mwingine huwa najaribu kuwaza. Yaani kuna wakati mwingine huwa tunagombana, inawezekana kuania vidhambi fulani fulani. Yaani kwa mfano leo hii tumeweka mkusanyaji wa michango hapa ya ujenzi. Na tumekwisha kujifunza tu vizuri namna ya kuchangia. Tukachangia, huyu mtu akala sadaka zetu za ujenzi. Je, inatakiwa tuache? Yaani tunaweza kujiuliza, je, inatakiwa tuache kuchangia ujenzi? Je, inatakiwa tuache kumchangia Bwana madhabahu kwa sababu tuliona mtu tuliyempa ama tuliyekusanya kwake michango alikula? Majibu yake ni hapana. Hii sio kazi yetu.
Kwa lugha ambayo ni nyepesi, nimetangulia kusema ya kwamba kuna wakati inawezekana tunawania dhambi, wakati mwingine niziite dhambi za rejareja. Yaani wakati mwingine inawezekana ndani yako mwovu akakugomesha kuendelea kuijenga madhabahu ya Bwana kwa sababu ya mtu fulani fulani amekuwa kikwazo kwako, amekula michango ya ujenzi, amechakachua. Wakati mwingine alienda kusimamia ujenzi akahujumu, na wewe ukashuhudia, ikafanyika kuwa kikwazo. Wapendwa sana kaka katika Kristo, lazima tujifunze jambo moja ambalo ni kubwa sana. Neno la Mungu linapokuja katika maisha yetu, angalia, tusitake kulichunguza chunguza. Mungu mwenyewe anapoleta neno lake kwetu, anasema ya kwamba neno lake yeye mwenyewe linavyokuja ni kama mvua inavyoshuka, theluji inavyoshuka. Katika mstari wa 10 tumeweza kusikia. Na theluji inavyoshuka ama mvua inavyoshuka, na hakuna tokea ulimwengu umekuwepo ya kwamba mvua iliwahi kutoka chini na kwenda juu. Mungu yeye mwenyewe anapotoa utaratibu kwa wanadamu, si kwamba tuanze kukwazwa na yale mambo ambayo yapo katika ulimwengu. Ulimwengu ni kweli unayo makwazo. Ndiyo maana wakati ule Yesu Kristo hata alipokuwa hapa ulimwenguni, wakati anakaribia kwenda katika kuianza kazi yake, na wakati mwingine mwovu alipokuwa akimnyemelea, utaangalia katika kipindi kile alipokuwa kule nyikani siku 40, mwovu hakuwa mbali naye. Alijua Kristo anayo nguvu ya neno la Mungu ndani yake, lakini alimjaribu. Sasa iweje sisi ambao tupo leo hii katika ulimwengu huu tuogope kujaribiwa? Lakini tunapojaribiwa tunasimamaje na neno la Mungu? Wakati mwingine mwovu huwa anatunyemelea katika mazingira mbalimbali, yawe ya kazini, yawe ya kutembea kwetu njiani, ili tu atunyang'anye baraka zile ambazo tumezishikilia. Baraka inawezekana wakati mwingine tumezishikilia sisi wenyewe, lakini inawezekana mwovu anakuja na kutunyang'anya. Kwa sababu Mungu mwenyewe ni Mungu wa kanuni, Mungu mwenyewe ni Mungu wa utaratibu, na wala si vinginevyo. Bwana awabariki na alibariki neno lake. Amen. Amen. Basi niombe waimbaji watupe wimbo fungu moja, lakini wakati huo tutasikiliza kwa uchache pia kutoka kwa shemasi wetu ambaye tumejaliwa kuwa naye hapa. Waimbaji tafadhali karibu.
Jina la Bwana Yesu, jina lenye uzima, damu ya Yesu ilimwagika, ili tupate uzima wa milele. Mwenye kutafuta uzima aje kwake. Jina la Bwana Yesu, jina lenye uzima, damu ya Yesu ilimwagika, ili tupate uzima wa milele. Mwenye kutafuta uzima aje kwake. Uzima, uzima, uzima wake ni wa milele. Uzima wake, uzima wa milele. Mwenye kutafuta uzima aje kwake. Uzima, uzima, uzima wake ni wa milele. Uzima wake, uzima wa milele. Mwenye kutafuta uzima aje kwake. Asante sana waimbaji wapendwa, kaka na dada katika Kristo. Ni Jumapili kabisa ambayo tunapata kibali machoni pa Bwana, tunakuja kupata neno, lakini kama tulivyosikia kwamba neno linaishi. Lakini wapendwa kaka na dada katika Kristo, wana wa Mungu, tunapaswa kutambua kwamba tunapotoka nyumbani na kuja kanisani, lazima tunakuja kupokea. Hivyo basi unapaswa ujitahidi unapotoka nyumbani uwe makini sana kusikiliza kile kinachofundishwa, ili usije ukawa umepoteza muda wako bure. Na kama tunavyojua, mtunzi wa Zaburi yeye mwenyewe anasema katika ile Zaburi ya 118 mstari wa 19, Anasema, nifungulieni malango ya haki nami nitaingia na kumsifu Mungu. Lakini ukisoma mstari wa 24 anasema ni siku aliyoifanya Bwana iwe ya furaha. Lakini wapendwa kaka na dada katika Kristo, wana wa Mungu, tunapokuja nyumbani mwa Bwana tunapaswa kutambua kwamba tunakuja kwa mioyo iliyonyenyekea. Ukisoma katika kitabu cha Nabii Isaya hii sura ya 61 mstari wa kwanza, anasema Bwana amenipaka mafuta niwahubirie wanyenyekevu habari njema. Ni wakina nani wale ambao wanapaswa kuhubiriwa habari njema? Wale wanyenyekevu. Leo hii wapendwa kaka na dada katika Kristo, tumekuja nyumbani mwa Bwana kupokea, na kama tulivyosikia kwamba neno linaishi. Na anasema kwamba neno halitamrudia Bwana. Kila neno lililoandikwa lazima litatimia. Na kutimia kwake lazima kila neno lilosemwa au neno liloandikwa katika Biblia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo lazima litakuja kutimia. Kuna kipindi Yesu alikuwa akizungumza kwamba kuna manabii wa uongo watajitokeza. Ninaanza kwa hilo, manabii wa uongo tayari tunawaona. Kila mtu anasema Bwana yuko huku, Bwana yuko huku. Lakini kwa namna gani tunapaswa kutambua kwamba neno la Bwana linaishi na kila neno lilozungumzwa lazima kuna siku litakuja kutimia. Lakini wapendwa kaka na dada katika Kristo, unapolishika neno la Bwana, jitafakari kwamba je, nitapolishika neno la Bwana nitafananishwa na mtu wa namna gani? Je, ninapolikataa neno la Bwana nitakuwa mtu wa namna gani? Biblia inasema kwamba unapolishika neno la Bwana utafananishwa na mtu aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Palipokuja upepo, palipokuja mvua, ile nyumba haikuweza kuanguka kwa sababu neno la Bwana lipo ndani yako. Lakini anasema kama hautalishika neno la Bwana, anasema utafananishwa na mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ilipokuja ile nyumba ikawa imeanguka. Lakini wapendwa kaka na dada katika Kristo, wana wa Mungu, tunaweza tukaona kwa mfano kuhani wetu aliyoufundisha. Akasema kwa kipindi kile Mungu alipoumba akamwambia Adamu kwamba ili tunda usile, kwamba kama ukilila utajua mema na mabaya. Lakini leo tunaona kwamba neno linavyoishi, alivyogairi lile neno akala lile tunda, tunaona mambo yaliyoweza kumkuta mwanadamu. Leo hii wapendwa kaka na dada katika Kristo, neno la Bwana linasema kwamba upendo wa Mungu kila mwanadamu apate kuokolewa. Je, mwanadamu ataokolewa kwa njia ipi? Lakini juzi nikakutana na mtu mmoja, tukawa tunazungumzia masuala ya imani. Ni kistori tu kidogo, lakini katika hiyo story utachambua upo upande gani. Akaanza kunambia, akanambia juzi nilikuwa kwenye mkutano mmoja nikakutana na mtu. Lakini ule mkutano kuna watu walikuja kuombewa. Akanambia wale watu waliokuja kuombewa, kuna watu nilisema kama hawa watu wakipona wanapaswa kumrudia Mungu na wanapaswa kumtumikia Mungu. Nikacheka kwanza. Akanambia kwa nini umecheka? Nikamwambia Biblia inasema kwamba upendo wa Mungu kila mwanadamu apate kuokolewa. Nikamwambia hivyo basi, usipomjua Mungu kwa hiari utamjua Mungu kwa lazima. Sijui tunaelewana. Yaani kama hautamtafuta Mungu kwa hiari yako, utamtafuta Mungu kwa lazima. Kuna wakati utafika, na ndio maana Biblia inasema kwamba umuombe Mungu wakati wa kurudi mwana wa Adamu isiwe ni siku ya Sabato. Sasa unapaswa utambue kwamba mimi katika kumjua kwangu Mungu ni wakati gani? Je, nitaenda kwa hiari au nitaenda kwa lazima? Kwa sababu kila mwanadamu anapaswa kuokolewa. Leo hii wapendwa kaka na dada katika Kristo, na ndio maana Mungu mwenyewe anaposema, ukisoma katika kile kitabu cha Warumi, ukisoma ile sura ya 14 ule mstari ni wa 11. Biblia inasema kwamba kwa kuwa kama aishivyo Bwana asema, kila goti litapigwa mbele yangu. Je, goti lako mbele za Bwana litapigwa lipi? Goti lako litakuwa ni ndo lile nililozungumza kwamba umuombe Mungu usiwe ni wakati wa Sabato. Je, unapopiga goti mbele za Mungu utakuwa ni wakati ule wa mateso au utakuwa ni wakati ule wa raha? Unapokuwa Biblia inaposema kwamba kila goti litapigwa mbele za Bwana na anasema neno halitamrudia, utambue kwamba kila neno litatimia. Je, hilo neno litatimia kwako likiwa ni heri au litakuwa ni ole? Lakini wapendwa kaka na dada katika Kristo, wana wa Mungu, tunapaswa kutambua kwamba katika neno la Bwana kwamba halitamrudia, kila neno linalonenwa katika Biblia lote litatimia. Lakini unapaswa kujitahidi hilo neno litakapotimia lisije kutimia kwako likiwa hore, litimie kwako likiwa heri.
Lakini wapendwa, leo hii kama tunavyojua ni katika liturujia yetu ya kanisa ni ibada ya mawekesho ya kwanza ya mavuno. Lakini katika mavuno kuhani wetu ameweza kuifundisha. Na kuifundisha kwake amefundisha tu kwa ufupi. Lakini wapendwa, tunapaswa kutambua kwamba katika kumwahidi Mungu sio kwamba imeanzia kwetu sisi. Hapana, ukisoma katika kitabu cha Kutoka tunaona baada ya kuwa Yakobo amechukua baraka zake, baada ya kuwa amechukua baraka za ndugu yake Esau, alipofika njiani aliweza kumwambia Mungu kwamba kama ukinijalia, anaweka nadhiri kati yake na Mungu. Anasema kama ukinijalia kule niendako, katika mali zote utakazonipa nitakutolea sehemu yangu ya 10. Lakini wapendwa, nataka tutambue kama ukimtolea Mungu anakubariki uendako, anabariki utokako. Hayo maneno yapo katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Unapokuwa umemtolea Mungu, anabariki uendako, anabariki utokako, anabariki kazi za mikono yako. Yaani kile unachokigusa tayari kinabarikiwa kwa sababu Mungu umemtolea sehemu ya 10 katika mali zako ulizonazo. Wapendwa, muda wetu ni mchache wa kujifunza, lakini tukiyashika haya Bwana atatubariki na alibariki neno lake. Amen.
Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, alipokuwa hapa Shemasi, nafikiri tumeweza kujifunza vizuri sana. Na kule mwanzoni wakati akianza nimefarijiwa sana na maneno aliyoweka Nabii Isaya katika sura ile ya 61. Tena mstari wa kwanza kabisa anaposema ya kwamba ametumwa kuwahubiri habari njema wale walio wanyenyekevu. Na Yesu Kristo wakati amekuja hapo ulimwenguni, maneno haya haya aliyanakili na akasema katika maeneo fulani. Ni kwa nini watu walio wanyenyekevu ndio wanaohubiriwa habari njema? Ni kwa sababu wako na utayari wa kupokea. Leo hii mtu ambaye siye mnyenyekevu utakuta wapo katika mambo yao tu ya kawaida. Na ukitembea huko mtaani ukauliza, mbona leo ukwenda kanisa? Labda mtu rafiki yako. Wewe ni mtu unasali kanisa lipi, dhehebu lipi? Kama sio Muislamu, wale wenzetu ambao wanakwenda ibadani siku za Ijumaa, ama sio Msabato ambao wanakwenda ibadani siku za Jumamosi, atakwambia yani leo mambo yalikuwa mengi, lakini sasa wakati mwingine ukienda kanisani na yenyewe naenda kuwafaidisha wachungaji. Angalia asili, amezungumza kitu unyenyekevu. Unyenyekevu ukishapungua, mwovu lazima atakutembelea. Kwanza anaondoa unyenyekevu, lakini kinachofuata unaanza kupuuza puuza. Mahusiano yako na Mungu yanapungua. Amezungumza juu ya habari ya zaka, namna gani ya kutoa na nini, kama ambavyo niliweza kuzungumza awali naye akanukuu. Watu walio wengi, angalia, huwa wanasahau na kufeli katika kitu kidogo. Ukisoma katika Biblia kitabu cha Malaki, huwa anasema, ukiendelea mbele zaidi katika mstari wa 11 kwamba mkiisha toa muone kama sitawajazieni baraka. Yaani kwa maana kwamba anasema nitafungua madirisha ya mbinguni na kuzijazeni gara zenu. Lakini angalia, kuna kamstari kamoja huwa ninakapenda pale mbele zaidi, anasema ya kwamba nitamkemea alaye. Hivi ulishawahi kujiuliza kwenye maisha yako ya kawaida ya kwamba kuna wakati unapata pesa au unapata mali lakini huwa zinapotea pasipo na kujua? Ulishawahi kujiuliza? Siku moja nilikuwa kwenye mji wa Mwanza, nikaona hizi gari ambazo zinabeba abiria Hiace. Ilikuwa ina bango nyuma limeandikwa, tatizo sio shetani, toa zaka. Lile bango nilipolisoma lilinitafakarisha sana. Kumbe kuna wakati katika maisha yetu ya kawaida kuna mambo ambayo tunayo pasipo na kujua, na kweli tunayo au wakati mwingine tunajua, lakini yanaondoka kwa sababu hatutoi zaka zilizo kamili. Tatizo sio shetani, toa zaka. Bwana awabariki na alibariki neno lake. Amen. Basi tujiandae kwa ajili ya sala ya toba na tutaimba wimbo wa 20 fungu lile la kwanza, na baada ya hapo kusanyiko tutasimama. Yesu kwa imani na kutumaini peke yako nisi sasa na kunitakasa ni wako kabisa tangu leo. Kwa Moja kusanyiko tusimame na tutakwenda kuomba sala ya toba kwa namna ile Kristo ambavyo alitufundisha. Kwa pamoja na tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Kwa mamlaka ya mtume wangu aliyenituma, nawaletea habari njema katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Dhambi zenu zimesamehewa na amani aliyefufuka iwe nanyi nyote. Amen. Amen. Mwenyezi Mungu Baba yetu mtakatifu, asante kwa saa hii ambayo ulitupa. Tumetoka majumbani kwetu kwa kuwa kiko kibali ambacho ulikitoa machoni petu. Tumekuja ndani ya nyumba yako ambako tumepata kulisikia neno, neno ambalo limetufunza juu ya uaminifu wako kupitia neno ambalo umekwisha kulinena kwetu. Lakini neno ambalo limeendelea kutujenga na kutuimarisha kwamba tunatakiwa kuendelea kukutumainia, kwa maana ya kwamba hata mbingu na milima hata kama zinapita, wewe neno lako litabaki kuwa kweli, neno lako litabaki kuwa amini, lakini neno lako Baba litabaki kwa wakati ule utakapokuwa umefika ya kwamba litakwenda kutimilika. Basi Baba, tunajua kwamba tulipokuja katika ibada hii tulikuwa na kiu pia ya kuziungama dhambi zetu, na kupitia sala ya toba basi tunajiona kwamba tu wapya na tunakwenda kuisherekea meza yako tukiwa tumesafishika. Basi Baba, haya yote tunaomba endelee kutimilika katika maisha yetu, maana tunapoisherekea meza ya Bwana ni kwa ajili ya ukumbusho, lakini tukijiandaa na kumpokea yeye wakati ule atakapokuja kulinyakua kanisa. Tuyaomba haya yako na mengine mengi utupe, ni kwa vile tu ambavyo utaona inafaa, vile ambavyo inakupendeza, ni kupitia katika jina la Yesu aliye Kristo Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen. Na sasa tutasherekea ushirika mtakatifu. Na sasa meza ya Bwana imeandaliwa, na tuombe. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ninatakasa mkate na divai kwa ajili ya ushirika mtakatifu, nikiwaletea dhabihu ya kipekee na ya milele ya Yesu Kristo. Kwa maana Bwana aliutoa mkate na divai akishukuru akisema, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, hii ndio damu yangu ya agano jipya iliyomwagika kwa ajili ya dhambi za wengi. Kuleni na kunyweni, fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Maana kila mnapokula mkate huu na kunywa divai hii, mnatangaza kifo cha Bwana mpaka ajapo. Amen. Amen. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Amen. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Kusanyiko tuketi. Na sasa Bwana anawaalika kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Kila mtu ambaye amebatizwa na anayekubali Yesu Kristo kama Bwana kwa kifo chake, kufufuka kwake pamoja na kurudi kwake, anaalikwa kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Wakati tunaisherehekea meza ya Bwana, basi tutaimba wimbo nambari 59, Njoni Karamuni, kwenye vitabu vyetu vya nyimbo.
Karamuni mmeitwa chakula mezani vimewe.
Tumefika mwisho wa ibada hii, tusimame kwa pamoja na tushukuru. Mwenyezi Mungu Baba yetu mtakatifu, Mungu wa huruma na Baba mwenye upendo ulio mwingi, asante kwa ajili ya saa hii nyingine ambayo unatupa. Ni muda ambao ulionekana kuwa mchache machoni petu, lakini Baba tunajua kwamba ni muda ambao ni mrefu machoni pako. Tumekupa heshima, tumekupa utukufu, tumekusifu tulipokuja hapa. Maana Baba wewe mwenyewe imekupendeza iwe hivi tangu pale ulipotoa kibali hichi. Lakini Baba, tunapofika mwisho wa ibada hii ya kwanza, unajua fika si mwisho wa mahusiano kati yetu na wewe. Kwani iko nafasi nyingine tunatamani tukusifu, iko nafasi nyingine tunatamani tukuabudu. Lakini haya yote yatawezekana kwa kuwa Baba tutaendelea kukutanguliza wewe. Tunapofika mwisho wa ibada hii, tunajua ya kwamba yako maisha mengine baada ya hapa, kwamba tutaondoka kwenda majumbani kwetu. Basi Baba, ulinzi utokao kwako uendelee kubaki juu yetu. Lakini baadaye Baba, tunayo ibada nyingine ya pili ambako wana wako pia tutaendelea kukusanyika mahala hapa kwa ajili ya kusikia na kutangaza ufalme wako, kwa ajili ya kukusifu. Lakini yote hayo Baba yatawezekana kwa kuwa wewe mwenyewe umekuwa ukituongoza. Lakini pia Baba, tunapofika mwisho wa ibada hii, tunaendelea kuomba kwa ajili ya wale wote ambao hawakuweza kufika hapa, basi wawezeshe katika ibada nyinginezo tuweze kuwa nao. Lakini Baba, tulipokuja hata katika ibada hii hatukuja mikono mitupu. Tumezileta sadaka zetu, na Baba, siku ya leo ni siku ya mawekesho ya mavuno, tukiwa tunahitimisha ile awamu ya kwanza, ambapo Baba tunajua kwamba tunapozitoa zaka zetu, wewe mwenyewe kuna sehemu Baba ya fungu letu ambalo wewe mwenyewe, kwa sababu hili ni agano ya kwamba utakwenda kutufungulia madirisha ya mbinguni. Basi haya ni matamanio ya kila mmoja ambaye ametoa. Basi Baba, endelea kutujalia safari yetu ya kuweka mavuno bado tunasema ya kwamba ni mbichi, bado inaendelea. Tusaidie tutakapokuwa tukihitimisha mwezi ule wa 10, kila mmoja wetu awe amekutolea zaka iliyo kamili, awe amekutolea matoleo ya kukupendeza, ili basi Baba wewe uweze kuyafungua madirisha ya mbinguni na utumwagie baraka, utumwagie vile ambavyo vinastahili kuwepo katika maisha yetu. Lakini wewe mwenyewe uweze kumkemea yule mwovu araye, ili basi Baba tukaishi katika maisha ya ustawi, yale ambayo kila aliye mwana wako anayoyatamani. Twayaomba haya yako na mengine mengi, lakini zaidi pia tunaombea nchi yetu ya Tanzania. Endelea kudumisha amani, upendo pamoja na mshikamano. Wale wote wanaotutawala kuanzia ngazi ya rais waendelee kututawala kwa haki pamoja na amani itokayo kwako. Tupe yale yote ambayo yanafaa, yale yote yanayokupendeza. Twayaomba ni kupitia katika jina la Yesu aliye Kristo Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi nyote. Amen. Amen. Asante kusanyiko, tunaweza kuketi na tutasikia kwaya fungu moja kwa ajili ya kufunga ibada hii, na baada ya hapo kuna mawili matatu, asiwepo hata mmoja wa kuondoka ili tuweze kuyasikia kama matangazo, lakini pamoja na mengine. Waimbaji tafadhali, karibu sana.
Asante sana tume.